Naitwa Apostle Johaness John. Leo nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy na nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Na leo nataka nikufundishe rafiki yangu, tunataka tuangalie mbinu kuu 8 za kimungu za kuwapenda maadui zako na wabaya wanaotaka kuangamiza maisha yako. Kumbuka safari yako ya maisha, unaweza ujikute una vita kubwa inayoandama maisha yako, iwe ni kwenye kazi, iwe ni kwenye huduma, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye mazingira, hata kwa wazazi wako, ndugu zako, hata muda mwingine mume wako au mke wako. Inawezekana imefika ile level vita yako inaanzia hata ndani ya nyumba yako na kwenda hata kazini kwako. Sasa vita inapokuwa imezidi, watu wengi huwa wanaacha kufuata kanuni ya Mungu, wanaanza kulipa visasi. Lakini Mungu anatufundisha tuwapende maadui na kuwaombea wanaotulaani na kutuudhi. Kusoma kile kitabu cha Mwanzo sura ya 5 mstari wa 44. Sasa leo nataka nikufundishe ufanyeje uwapende maadui ili uweze kustawi, kwa sababu bila kujifunza na kuelewa namna ya kuwapenda maadui, na kupa hakika wale wale maadui watatengeneza milango, na mwisho wa mwisho utaishi maisha ya mateso, maumivu, changamoto, vikwazo na kupitia changamoto. Sasa namna ya kwanza ya kuwapenda maadui ni usiwaogope. Yoshua 1:1-9 inakwambia usiogope, kuwa na moyo wa ushujaa. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Mwanzo 28 mstari wa 15 anakwambia usiogope, nitakuwa pamoja nami, nitakuongoza. Kwa hiyo Mungu anahitaji atulinde. Ndio maana ukisoma kile kitabu kitakatifu kinakwambia hivi kwamba usiogope jambo lolote, maana yeye ndo atakulinda na kukupa haki na mafanikio. Lakini kitu cha pili, hakikisha waweke mbali ili waombee haraka na baraka. Wasamehe, nikiwa na maana gani? Waweke mbali. Watu wengi tunahisi kuwapenda maadui ni kuwaweka karibu. Hapana, wewe waweke mbali tu, hata kama usipo waweka karibu, lakini wewe cha msingi ni kuwasamehe, kuachilia na kuwaombea baraka. Kwa hiyo upendo upo kwenye kusamehe, kuachilia na kuombea baraka yule mtu anayekuudhi. Lakini kitu cha tatu, na hapo kwenye hicho kipengele, soma kitabu cha Mathayo 6:14-15 kinachosema msipowasamehe wao makosa yao na Baba yenu wa mbinguni hatawasamehe. Lakini na Mathayo 5:44. Lakini kitu cha tatu, lenga zaidi maono yako. Pasipo na maono watu wangu hushindwa kujizuia. Kusoma kitabu cha Mithali. Lakini kitu cha nne, mtangulize Roho Mtakatifu ambaye yuko ndani yako. Watu wengi huwa tunajiuliza hivi, Roho Mtakatifu yuko wapi? Mimi nampataje? Lakini ni simple tu, ndani yako yupo. Kwa hiyo wewe ukibadilisha moyo wako, ukawa tayari kubadilisha mazingira yako, na kwa hakika utaanza kuona mambo makubwa ya ajabu kwa jina la Yesu. Lakini tano, tumia damu ya Yesu na jina la Yesu. Ukitumia damu ya Yesu na jina la Yesu, ina maana hiyo italeta upendo, lakini pia itaondoa giza kwenye maisha yako. Lakini damu ya Yesu pia, unachotakiwa kujua, imekuja kwa ajili ya ukombozi, ndio ilimwagika kwa ajili ya utakaso, lakini pia na ondoleo la dhambi. Na jina la Yesu ndio limepewa mamlaka juu ya kitu chochote cha mbinguni, cha chini ya ardhi, lakini pia cha duniani. Kwa hiyo jina la Yesu na damu ya Yesu vina tiketi. Ndio maana pia maandiko yanasema wakamshinda shetani kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda. Lakini kitu cha sita, tega wema na acha dhambi. Tenda wema, acha dhambi, rafiki yangu. Ukiona umefika ile level kwenye maisha yako, ulikuwa ni msanii, lakini kila chochote unachokifanya kwenye maisha hakifanikiwi, au wewe ni mtu ambaye unafanya mambo, unapambana ili uwe mtu mkuu au ufanikishe kwenye jambo, lakini hakuna kinachosonga mbele, basi yawezekana ni maisha ya dhambi yasiyompendeza Mungu. Anza kutenda wema, anza kujinenea baraka, anza kutohukumu, anza kusoma maandiko, anza kuzingira maisha yako na neema. Lakini kitu cha saba, tumia mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Tumia mamlaka uliopewa na Mungu. Lakini pia tumia mamlaka ya kuamini kwamba wewe unaweza kuwa mtu mkuu Kwa sababu ukisoma kitabu cha Kutoka 23:23 inakwambia kuna uchawi juu ya Yakobo, lakini pia kwenye kitabu cha Mwanzo 18:17 anakwambia sitokufa, nitaishi na nitayasimulia matendo makuu ya Mungu. Kwa hiyo kuna vitu kwenye maisha vinaweza viwe vinaendelea, lakini vinazidi kuleta roho ya maumivu kwenye maisha na wakati umeshaachilia. Lakini kitu cha mwisho unachotakiwa kujua ni kumtii Mungu na umpinge shetani. Kumtii Mungu ni kufuata sheria yake, na kumpinga shetani ni kuwa tayari kuacha dhambi. Maisha ya watu wengi huwa wanaingia kwenye vita ya shetani na vita ya kiroho, wanapigana na wanapambana na washindi, kwa sababu huwa wanawauliza, kumbuka, Roho wa Bwana anapitia maamuzi yako leo ya kuamua kuwapenda maadui na kuishi maisha bila wasiwasi na stress. Watu wanaoteseka duniani, wanaokosa mwelekeo, wanaotafuta kupendwa ni wale watu ambao wameshindwa kugundua kwamba unapowapenda maadui unampenda Mungu na Mungu anakubariki na kukupa thawabu. Mimi nawapenda sana, I love you so much. Usiache kusupport Injili, usiache kujitoa kwa ajili ya neema ya Mungu, lakini pia usiache kujitoa kwa ajili ya utukufu wa Mungu na kibali cha Mungu. Mungu akupe neema na baraka, akupe uwezo na ushindi, akupe mamlaka na uweza usio wa kawaida katika jina la Yesu. Naitwa Apostle. Thank you for watching. Thank you.